So habari za kuaminika ambazo hazina tata wala hazina ubishi ni kwamba Kenya ama nchi ya Kenya ni miongoni mwa nchi sita bara la Afrika ambayo iliweza kuchaguliwa ili mradi waweze kupata ile dawa ambayo ama ile chanjo ambayo itachanjwa baadhi ya watu sasa, ambapo inaepusha mtu kupata maradhi ya ukimwi ama maradhi ya virusi vinavyosababishwa na ukimwi ambayo ni AIDS, ama kwa ujumla kitu ambacho inafahamika kwa ukubwa ni HIV AIDS. So nchi ya Kenya imekuwa na bahati kama wanavyosema wenyewe kuwekwa miongoni kwa zile nchi sita ndani ya bara la Afrika ambapo litafaidika ama litanufaika na dawa hizi za ukimwi, ambapo wamesema kwamba kunazo nchi Afrika ama kunazo nchi duniani kwa ujumla ambayo hino ni shirika la World Health Organization ambalo liliweza kutoa hino takwimu na kusema kwamba kunazo nchi ambazo wameziorodhesha hapa na kusema kwamba hizi nchi ndo zina ule uambukizi wa maradhi ya ukimwi kwa kiasi kikubwa ama kwa watu wengi kwa ujumla, ambapo wameorodhesha na kusema ya kwanza Nigeria, Kenya, Lesotho, South Sudan, Burkina Faso, Mali, Haiti na Ukraine ndo nchi ambazo zimejaza ugonjwa wa maradhi ya ukimwi ama ugonjwa wa ukimwi ndo umesambazwa kwa kiasi kikubwa sana. Na wakasema kwa sababu ya hivyo basi ile dawa ambayo imeweza kutolewa hivi majuzi ambapo inasababishwa ama imeletwa kwa ajili ya kwamba ipunguze idadi ya watu ambao wana maradhi na vile vile pia iweze kukinga wale ambao tayari wako salama, lakini huenda wakapata maradhi haya kwa sababu na moja ama ingine ambao haitatambulika endapo watajikwamilia. Sasa the main point ambayo nilikuwa nataka kuileta hapa ni kwamba nikuelezee tu ya kwamba chanjo hizi ama dawa hizi zote zimeweza kutengenezwa na wale wenzetu wazungu kule. Hizi chanjo na dawa zimeweza kutengenezwa na wazungu, na wazungu wameamua ya kwamba dawa hizi zitasambazwa kwenye nchi sita peke yake, na hizi nchi sita ambazo zimechaguliwa ama zimeorodheshwa ni nchi ambazo zinapatikana kwenye bara la Afrika. Sasa swali litaanza kwangu mimi na wewe, tuanze kujiuliza, je, ni sahihi ya kwamba kila chanjo itakayotolewa ama kila dawa itakayotolewa wazungu wakitaka kuijaribu basi wanadhania kambe kama jaribio zuri ambalo litafanyika ama jaribio ambalo litakuwa bora zaidi na kwa watu wengi zaidi ni jaribio ambalo litafanyika nchi za Afrika peke yake, kwa sababu Uganda iko Afrika, Kenya iko Afrika, Malawi iko Afrika na Nigeria iko Afrika na Zimbabwe vile vile pia Benin, zote ziko Afrika. In a way that sasa we need to ask ourselves, kwa nini kila chanjo ya maradhi ambayo ni maradhi zaidi ama ni maradhi ambayo yanasifika ama ni maradhi ambayo yanazungumziwa ulimwengu mzima, kwa nini yasifanywe nchi hata ya uzunguni ama Amerika ama ya bara la Warabuni, lakini wameonelea kwamba ni heri waipeleke nchi ya Afrika. Najua kunao baadhi ambao wataita hino bahati ama kunao baadhi ambao wataona kambe kama this is a good move for the Europeans, wale wazungu kuleta dawa nchi ya Afrika kama ya Kenya. Lakini nafikiri it's not a good move. Kwa sababu gani nasema si a good move? Kwa sababu tuliona tayari mfano bora ule wakati wa COVID-19, wakati wa corona. Corona ilipoanzishwa ama zile dawa ambazo walikuwa wanasema ni chanjo dhidi ya corona ama kuwalinda wale ambao huenda wakapata ugonjwa ama wakaambukizwa ugonjwa wa corona kwa haraka sana, tuliweza kuona kwamba hizi chanjo ziliweza kusambazwa kwa kiasi kikubwa sana nchi za Afrika. Baadhi ya nchi za Afrika ambazo ziliweza kukataa hino chanjo ni nchi ya Tanzania, ambapo wakati ule rais alikuwa Magufuli, na aliweka shinikizo na kusema kwamba jamanini, hizi chanjo hazijathibitishwa kwamba ziko salama, hizi chanjo hazijapitia viwango vyote ambavyo chanjo inapaswa ipitie ndio ili iende kwa binadamu, kwa sababu Magufuli tayari alikuwa ni daktari na kuna uzoefu na ujuzi wa kuwa daktari. Alisema kwamba hana uhakika na kamwe kabisa akakataza watu anaowaongoza ambao ni wa Tanzania na kuambia kwamba kamwe kabisa msitumie hizi chanjo, kwa sababu haya ni maradhi ambayo yametengenezwa na binadamu na ameyatengeneza kwa manufaa yake peke yake. Kunao baadhi ambao tuliamini na kunao baadhi ambao tulimtukana Magufuli wakati ule, na tukasema kwamba Magufuli hana akili, lakini mwisho wa siku, baada ya masiku kuenda na miezi na miaka, sasa hivi tumekuja tumegundua kwamba Magufuli alikuwa anaongea kitu ambacho ni sahihi kabisa, lakini kwa sababu Waafrika ni Waafrika, tumezoea kupinga kila tunachoambiwa na viongozi wetu, kikaturamba. Kwa sababu ukiangalia sahihi shirika hilo hilo ambalo liliweza kutoa zile jabs ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni kama Johnson and Johnson, ambazo watu walikuwa wanadungwa kwa minajili ya kukinga dhidi ya corona. Baadhi ya watu walidungwa kwa sababu yani ya kwamba unalazimishwa. In a way that walikuwa wameiweka dunia mpaka ukingoni, wanakuambia kwamba ukitaka kusafiri lazima ukuwe na hino chanjo, ukitaka kutoka ile safari ambayo umetoka ili urudi zako kwenu lazima pia vile vile ukuwe na hino chanjo, ukitaka kwenda restaurant ama kwenda kukula mahali lazima ukuwe na hino chanjo, ukitaka kutumia kama friend public beaches vile ama clubs mahali koko lazima ukuwe na hizi chanjo. Lazima. Nakumbuka mimi wakati huo nilikuwa kwenye nchi fulani hivi ambayo ilikuwa natumia application fulani ambayo ulikuwa lazima uonyeshe ndio kama ni kupanda gari ya abiria upande, na kuna mahali pia kuna traffic light, kuna traffic police ambao wamewekwa, ambapo kupita kwenye ile sehemu ilikuwa lazima uonyeshe simu yako ambayo ilikuwa inakuwa connected na ile chanjo yenyewe. Ukidungwa wanakuweka kwenye system ya kwamba wewe umepitia ino chanjo, na ulikuwa uende first one na second one, so ilikuwa ni lazima. Lakini cha kushangaza ama cha kustajabisha ni kwamba wamesema chanjo hizo sahihi, wanasema wale wote waliodungwa zile chanjo wakati ule basi wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa ambao ni kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani chanjo ambazo zililazimishwa sisi ndio chanjo ambazo sahihi zinatwenda kutuathiri, ama ndio chanjo ambazo sahihi zinaenda kutumaliza. Najua semi zilikuwa nyingi wakati ule, lakini nao pia wazungu walitumia njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba kila mtu ama asilimia 90 ya ulimwengu lazima wanadungwa hiyo chanjo. Na nikukumbushe tu ya kwamba wako watu wengi sana ambao walifake ama waliforge ya kwamba wanaendea hizi chanjo, na mwisho wa siku wakalipa pesa maskani mahali na huku, ili mradi wapate zile documents za kuonyesha kwamba wao wamedungwa chanjo, lakini kamwe kabisa hawakudungwa. And believe me not, those are the people that they are very healthy as we are talking sahihi. Hao ndio watu ambao afya yao iko sahihi na afya yao iko sawa kabisa kuliko wale wengine ambao walidungwa zile chanjo, ambapo utaona nchi kama ya Tanzania ni nchi ambayo tuseme ilikomboka, kwa sababu utaona ni asilimia kidogo sana ya wale ambao walikuwa wakaidi ya yale maneno ambayo yalikuwa yanatolewa na Magufuli ndio waliendea hizi chanjo, lakini wengi waliomfuata Magufuli by that time waliepuka hizi chanjo ambazo hao ndio wenye kufurahia kwa wakati huo ambao tunaongea. So ladies and gentlemen, hino chanjo ambayo inaletwa kwa ajili ya ukimwi ama HIV AIDS isikuwe furaha sana kwa kila mtu, na watu wasitoe meno kuonyesha kabe kama wanasema Mungu ametuona ametuletea chanjo, ama Mungu ametuona ndio maana tumeletewa chanjo ambazo zitatufanya tusipate ugonjwa wa ukimwi ama zitatuepusha kutopata ugonjwa wa ukimwi. You never know, maybe hino chanjo inaweza ikaletwa hivi, my friend, na ndio ikaleta maradhi makubwa sana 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 ambayo hayajatokea hapo ulimwenguni. Tuliweza kuona mifano kibao sana na si lazima turegelelee. Wakati ambapo hizi jabs ama wakati ambapo hizi chanjo za corona zinasambazwa, watu wengi sana waliweza kupoteza maisha. Believe me, a lot of people lost their life. Si kwamba ati walipoteza maisha kwa sababu ya kwamba kuna corona, walipoteza ya maisha kwa sababu wanajaribiwa chanjo, wanajaribiwa madawa ambayo sio ya uhakika na hayajapitia viwango vyote vya kuchunguzwa kuonekana kwamba haya madawa yanaweza tumika kwa mtu ama kwa mwili wa binadamu. Nakumbuka kunaye mama mmoja hivi ambaye ni wa kizungu ambaye alijitokeza na kusema kwamba anataka kusaidia dunia kwa kuwa mwanamke wa kwanza kujaribiwa hiyo chanjo aone kama inafanya kazi ama la. Nataka uende ukagoogle huyo mama uniambie kama sasa yuko hai ama aliaga dunia, na kama aliaga dunia, aliaga dunia kwa minajili gani ama aliaga dunia kwa kisingizio gani, na kama yuko hai jaribu kufuatilia status yake ya uzima wake ukoje, because hino ni chanjo ambayo ililetwa ikaleta maradhi kibao sana kuliko mazuri iliyoletwa, because by that time those people who were not injected this hii chanjo, they are still alive and they did not get even sick, na hawakuwa ichukuliwa hata siku moja wakiambiwa hao wako na ugonjwa wa corona. But wengine ambao walienda hii corona, hii chanjo, ndio watu ambao walilazwa wakaambiwa kwamba wasubirie sijui siku 4 ili sijui maradhi, upumbavu mtupu. So hii ndio chanjo ambayo imeletwa, watu wakuwe makini nayo sana.
Na watu wasipokee kwa haraka wakidhania kambe kama they get whatever they used to pray to God so that they can be given. Mwenyezi Mungu wakati mwingine analeta maradhi kama haya ili kuepusha ama kuleta kama adabu. So hatujajua kama ugonjwa wa ukimwi uliletwa kwa minajili ya kuepusha kitu fulani ama uliletwa kwa minajili ya kutuletea adabu sisi kama sisi wananchi wenye ambao tuko kwenye huno utu wa dunia wakati huu. So ladies and gentlemen, I have a lot of things to talk about this, but as for today, acha tuachie hapo. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.